Maji kama unavyotazama, tupo kwenye duka la Sandaland na hapa kinachoendelea ni mashabiki wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba underline ya Bijo akiweza kununua jezi zao kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC, lakini pia kuelekea kwenye tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Na tunazungumza hapa na wadau mbalimbali ambao wamefika hapa kwenye duka la Sandaland kwa ajili ya kununua jezi yao mpya kwa ajili ya msimu unaoanza hivi karibuni. Na si mahali pengine, tupo hapa Kariakoo, karibu kabisa na ilipo makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunatakiwa kufanya sasa hizi ni kuendelea kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata notification na taarifa mbalimbali za michezo, na kubwa zaidi ni kuelekea kwenye tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, nyuma ya kamera ni Gerard Mzava ambaye yuko nyuma ya kamera. Mwamba ndo kama unavyomuona hapa, yeye anatilia uzi wake wa rangi fulani vya blue. Bwana, mambo ni aje?
Safi kabisa.
Wema.
Kwema.
Vipi uzi umekufurahisha?
Uzi uko vizuri, si umeona? Tuna test material mazuri.
Naona mambo sio mabaya mzee.
Sunderland amejitahidi, anatoa jezi ambazo ni quality. Msimu uliopita alitoa quality, msimu huu naona ameboresha zaidi. Tupo tunajichagulia, tunajiandaa.
Katika
Tukitoka hapa tuchukue tiketi, tukutane uwanjani.
uwanjani. Umejipanga vipi kuelekea kwenye Simba Day baada ya kupata uzi wako mpya kabisa?
Maandalizi yanaendelea vizuri na ukiangalia kikosi tulivyosajili na kama unavyoona tayari tamasha lishazinduliwa. Kwa hiyo sasa hivi ni mpela mpela, mambo oya oya. Tukutane tarehe 3.
Kwa nini kuchagua jezi nyekundu na kuchagua ya blue?
Ya blue naipenda, nyekundu ninazo. Yaani sio kwamba sina nyekundu, tayari nishachukua, chukua ya blue kwa sababu matukio yanakuwepo mengi. Kwa kila mtoko nakuwa naenda na jezi yake.
Bwana, pamoja sana, mimi nikushukuru sana mzee.
Pamoja sana.
Poa poa. Bwana, bado tuko hapa kama nilivyokuambia, na nipo na mwamba mwingine huyo hapa, wekundu wa Msimbazi Simba, underline ya Bijo. Yeye hapa akiwa anavalia jezi yake nyekundu, wanalunyasi kabisa. Bwana, mambo ni aje mzee?
Asi salama, kwema kabisa.
Mbona naona unagonga huku unafurahia.
Nawaambia kwamba wana Yanga si wanatusema kwamba neno sanda, sisi sanda tunatamba nayo.
Na sasa hivi bwana, jana nimeng'atwa sikio na baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia hii sanda na maana kubwa sana kwamba kwenye ngao ya jamii pale kuna mtu anaweza akavishwa sanda moja kwa moja.
Nakwambia msimu huu kila timu tutakayokutana nayo mbele yetu sisi tunavisha sanda tu. Mwaka huu ni ushindi kwa kwenda mbele. Tunaye na mwamba mmoja hapo wanamuita
Aua.
John Charles Ahoua. Mwamba ni hatari kubwa sana yule.
Naona majina sasa hivi imekuwa kipengele kwa wachezaji wenu.
Nali Ahmed Ally anakuambia.
Ndio.
Ahmed Ally anakuambia hivi, yani aruki yeye anaweka tu wa.
Aruki anaweka?
Anaweka tu wa. Tegemee mambo makubwa.
Lakini una kuelekea kwenye tamasha leo sasa, nini unawaambia mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba?
Niwaambia tu wajitokeze kwa wingi. Mimi kama mimi hapa nimetoka Shinyanga. Nimetoka Shinyanga kuja kuchukua uzi tu.
Chama siala bwana. Kwa hiyo umepanda basi kwa ajili ya uzi wa Simba.
Yaani nimeondoka jana saa 2. Nimetembea usiku kwa usiku mpaka sasa.
Na safari yako ya kutokea Shinyanga mpaka kufika hapa kwa ajili ya kupata jezi mpya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani na leo hii wewe unaondoka kwenda Shinyanga, si ndio?
Kesho.
Kesho unaondoka kwenda au wewe unasubiri mpaka Simba Day?
Siondoki. Nasubiri mpaka Simba Day. Yaani mpaka Simba Day, ubaya ubwela.